Jue afya yako na AfyaCheck.
Yes, habari yako Mtanzania. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea kuburudika vizuri sana na vipindi vyote vinavyoendelea kupitia runinga yako. Ni wakati mwingine mzuri kabisa, maanake tunakutana kwenye yale mambo ambayo yanahusiana na mambo ya afya. Naitwa AfyaCheck hii ambayo inaanza rasmi sasa hivi, na leo hii tuko sehemu special kweli kweli, kwa sababu mara zote tumekuwa tukizungumzia afya ya mwili, tumekuwa tukizungumza magonjwa yanayohusiana na mwili, lakini hatujawahi hata mara moja kuzungumzia afya ya akili. Sasa leo tumekuja, tumefunga safari kuja kumtafuta dokta wa afya ya akili ambaye tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na afya ya akili, jambo ambalo kimsingi tunaamini huu ni wakati wake na ni muhimu kweli kweli. Na hii inatokana na swali ambalo umeliuliza wewe ambalo ningependa wengine walione, alafu baada ya hapo tutaingia moja kwa moja kuja kuzungumza na daktari. Karibuni kwenye AfyaCheck. Mimi naitwa Dr. Isaac Mare.
Kwa majina naitwa Biba Hassan almaarufu Mjumbe. Samahani dokta, naomba kuuliza magonjwa ya akili ni yapi? Yaani mtu akiongelea magonjwa ya akili anamaanisha nini?
Tumemsikia huyo ndugu yetu ameuliza swali, ameongelea jambo ambalo naamini wote ametuwakilisha. Sasa hivi kama nchi tunashuhudia mengi sana yakiendelea ambayo kimsingi ni mageni kwetu. Kuna matukio ya kikatili mengi sana yanaendelea kila kukicha, tunaona vitu ambavyo tunasema he, imekuwaje? Sasa sisi baada ya kuona swali limekuwa ni hilo, tukaona tumtafute mtu ambaye anaweza akatusaidia jibu. Mimi ni tabibu ambaye ninahangaika na changamoto zako za kiafya za mwilini, yani physical. Huyu ambaye tumekuja kumuona yeye ni mtaalam kabisa ambaye anahangaika na afya zetu kwenye eneo jingine ambalo ni muhimu zaidi, eneo la akili. Tumemtafuta sana na hatimaye leo tumempata. Hapa nilipokaa naamini ni kochi ambalo watu wengi wamekwishapita hapa na wamefaidika. Ni nani na imekuwaje? Kama unavyomwona huyo hapa. Dokta, mambo?
Salama, salama Dr. Isaac.
Mzima wewe?
Safi, safi.
Kwanza tuye radhi, leo tumekuvamia.
Hamna shaka. Hapa wewe ni mzoefu, karibu.
Ila leo tumekuja kama wagonjwa leo.
Karibuni sana, karibuni.
Kwa na mimi nimekaa hapa ili na mimi uweze kunisaidia.
Karibu, karibu.
Dokta, umesikia, najua na wewe pia unafuatilia vyombo vya habari.
Ndio.
Mambo ni mengi yanaendelea. Hapa katikati tumesikia kuna mtu hapo ameenda kwenye kituo cha basi ametaka kujikata koo.
Ndio.
Sisi tukiangalia kama madaktari tunaona kuna kitu hakiko sawa. Na wananchi nao pia wanauliza hivyo hivyo, kuna kitu hakiko sawa. Na tukasema basi tukutafute wewe, maana wewe ndio unayejuaga vitu ambavyo sisi wengine hatujui. Je, kuna namna yoyote kwamba tunapoenda sasa hivi kidogo afya ya akili inapitia wakati mgumu?
Ni kweli kama ulivyokwisha kusema, hizi zote zinapelekea ule ufumbuzi wa kusema afya ya akili tayari inaanza kuingiwa na changamoto. Na tunapozungumzia afya ya akili tunamaanisha nini basi? Afya ya akili ni ile hali ya kuwa sawa kihisia, kisaikolojia pamoja na kiakili, na ambako unakuwa katika hali nzuri ya ufahamu, ambako unajitambua wewe ni nani pamoja na mazingira yote ambayo yanakuzunguka. Na pia ni uwezo wa kuweza kuchangamana na watu wengine na wewe kuwa productive, yani kwamba katika shughuli zako za kawaida, aidha za wewe binafsi, za nyumbani au majukumu ambayo yanakuhitaji wewe kwenda kufanya kazi, unakuwa unayafanya katika ile hali sawa sawa, na unaweza kuchangamana na wenzako katika hali nzuri kama jamii inavyotuzunguka. Tunakutana na vitu vingi, kule kuchangamana na watu na kufanya kazi na watu na kukaa vizuri na watu, inakuwa hivyo. Na kwamba nirudi kidogo pale unavyokuwa productive kwako wewe na jamii ambayo inakuangalia au inakutegemea wewe. Hiyo yote ni mjumuisho wa afya ya akili. Tofauti ya hapo ndivyo tunakuja kwenye ugonjwa wa akili.
Tunaposema sasa mambo hayaendi vizuri, yani kwamba kuna kitu hakiko sawa, ni vigezo gani ambavyo sasa tunavitumia kujua kwamba hii sasa chanzo chake ni afya ya akili?
Sawa sawa. Kwa kama ulivyokwisha kusema, kwa kuangalia viashiria tuseme ambavyo vinaanza sasa kutupa zile indicators kwamba hapa tayari tunaanza kuona changamoto ya afya ya akili, ni kwamba huyu mtu anakuwa hayuko functional, kwa maana ya kwamba Ile kujiratibu, uwezo ule wa kufanya kazi zake kama kawaida haui sanifu tena. Alafu kunakuwa na ile hali ya hatarishi, hatari kwake na kwa mazingira yanayomzunguka. Lakini kingine pia inakuwa katika hali ambayo sio ya kawaida, sio hali ya usawa. Yaani tumeshazoea kuna vile vitu ambavyo tunaona ni vya kawaida, ni sawa na ni normal mtu wa kawaida kufanya. Lakini sasa vinavyotoka nje ya hapo kwamba mpaka inaleta taharuki na tunaanza kusema sasa hizi sio hali za kawaida.
Sawa kabisa. Na umesema kwamba hapo ndo unapoingia kwenye ugonjwa wa akili.
Ndiyo.
Sasa unapozungumzia magonjwa ya akili baada ya kutoka kwenye afya ya akili, sasa umesema kwamba kama ndo haiko sawa, maana yake ni kwamba tunaenda kwenye magonjwa. Hivi magonjwa ya akili ni kama mangapi hivi? Yako mengi kiasi gani?
Magonjwa ya akili yako ya aina nyingi sana, kusema kweli. Sio nyingi sana but yako kwa wingi wake kiasi. Na mengi yamewekwa labda niseme katika makundi ambayo nikianza kuna yale ambayo yanahusiana moja kwa moja na hisia, kama nilivyokuwa naelezea maana ya afya ya akili inalenga hisia. Sasa kuna magonjwa ya akili ambayo yako sambamba yakilenga katika eneo hilo la hisia, lakini kuna yale magonjwa ya akili ambayo yako katika ile hali isiyo ya kawaida, kwa maana ya kwamba kuna ambazo nikizungumzia kundi hili linakuwa na dalili kama vile kusikia sauti ambazo watu wengine hawasikii au kuona vitu ambavyo watu wengine hawavioni. Lakini kuna magonjwa mengine ya akili ambayo yako katika hulka, personalities. Kwa hiyo kwa ufupi briefly ni hivyo, lakini yako mengi zaidi. Yeah.
Na tunapoona mtu amemdhuru mwenzake, hasa sasa hivi tunavyoona labda kwenye mahusiano, hii ni changamoto ya kiakili, na kama ni changamoto ya kiakili ni changamoto gani hasa?
Pale kuna mengi, lakini kwa kama unavyo tukienda moja kwa moja kwenye swali lako, pale inahusisha sana hisia. Na mara nyingi kwa vitendo vile vinaashiria changamoto ya kukabiliana na hisia. Kwa mfano, mtu anaweza akawa amepatwa na tukio, yani inaweza kuwa aidha kuna tukio limemtokea au kuna changamoto ambayo imetokea ghafla, ambayo tukiangalia mara nyingi sasa hivi ambazo cases tunazisikia nyingi ni hizi za ukatili katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa aidha umemfumania mwenza wako, aidha kuna taarifa ambazo umesikia zinahusisha mwenza wako, na kuna hali katika mfumo wa hisia kuna tayari mabadiliko yanaanza kutokea pale. Na mara nyingi sasa tunavyosema mtu ameshindwa kukabiliana na hisia ni kwamba amechukua yale maamuzi magumu, na tukisema unavyokabiliana na hisia ni kwamba umeweza kusikia ile hali ama kufahamishwa ile hali, lakini ukachukua muda kutafakari na kuchanganua na kisha kufanya maamuzi. Lakini mara nyingi tunavyoona ni kwamba wamesikia taarifa fulani au wamepatwa na jambo fulani, hapo hapo anaanza kufanya maamuzi bila kuchukua muda na kufikiria na kufanya yale maamuzi ambayo ni sahihi. Yeah.
Sasa dokta, kama ungeweza sasa, ningependa utuambie haya magonjwa ya kihisia ni yapi? Naamini sio mmoja, naamini kwamba pengine tukiyafahamu labda itatusaidia zaidi.
Okay, sawa. Asante kwa swali hilo. Na tukianza na magonjwa ya akili ambayo yanahusisha sana hisia, tuna magonjwa kama vile sonona ambayo kwa lugha ya tabibu ni major depressive disorder, na ugonjwa huu wa akili unakuwepo na dalili kadha wa kadha, lakini kigezo kikubwa ambacho kinaashiria ugonjwa huu ni kwamba mtu anakuwa katika hali ya hisia zilizo chini sana, na pia anakuwa hana hamu ya kufanya kitu chochote, sio kula, sio kufanya kazi na vitu vingi. Na dalili zake zinakuwa ni kama anakuwa usingizi, hali ile ya usingizi inakuwa inaanza kumsumbua, na saa zingine anakuwa ni mtu wa kujitenga, na wengine wanakuwa na mawazo yale ya Kujiona kwamba hana thamani, ambako mara nyingi unakuta inapelekea kuwa na mawazo ya kutaka kujidhuru au kuondoa uhai. Lakini pia kuna wengine tunaona aidha anakula sana, anapata hamu ya kula sana, au anakuwa kama vile hana hamu ya kula. Na wengine unakuta kabisa wanapungua uzito, lakini wengine unakuta pia hamu hata ile ya kufanya vitu vyake ambavyo anafanya kama kawaida, yani kwamba ile bashasha kwamba una ari, unaenda kazini au kuna jambo lolote unafanya, inakuwa hamna. Kwa hiyo hizi ni moja ya dalili za ugonjwa huu. Yeah.
Na umesema major depressive disorder ndio sisi huku pia kwenye ulimwengu wa Kienglish cha kawaida tunasema depression.
Depression, kwa Kiswahili ni sonona. Yes.
Hivi tuna takwimu za kufahamu labda ni tatizo la depression na major depressive disorder ni kubwa kiasi gani nchini kwetu?
Kitakwimu kwa kweli nisikufiche daktari, kwanza ni moja ya magonjwa ambayo yana takwimu zinaonyesha kwamba magonjwa ya akili ambayo yanapelekea vifo, yani yanaongoza kwa vifo ni ugonjwa huu. Kwa Tanzania sijapata kupitia takwimu ambazo zinaonyesha moja kwa moja kwamba kwa Tanzania ikoje, lakini ni jambo ambalo tungependa kuangalia na kuweza kupata kufahamu huo, kuona takwimu zinasemaje, kwa sababu ni moja ya magonjwa ya akili ambayo yanaongoza kuwa na idadi wengi.
Vipi kuhusu magonjwa mengine yanayohusiana na hisia? Ni magonjwa gani tena mengine?
Ugonjwa mwingine ambao unahusiana na hisia, tukirudi hapo hapo kwenye hisia, kuna ugonjwa ambao unaitwa bipolar disorder. Sasa kwa Kiswahili sijajua, sijapata neno fasaha la Kiswahili.
Hebu tuelezee.
Lakini kwa maelezo sasa nikikuelezea, ni ugonjwa ambao unahusiana na hisia, lakini unakuwa unaambatana na nyakati ambazo hisia zinakuwa chini au kuna nyakati ambazo hisia zinakuwa juu, kwa maana ya kwamba unakuwa na huzuni iliyopitiliza au furaha iliyopitiliza. Na mara nyingi mtu anayekuwa katika bipolar, na zenyewe tunakuwa zina phases au tunasema ndizo nyakati au episodes, na ambako mtu vigezo ambavyo vinapelekea sana kuashiria ugonjwa huu ni mtu ambako anakuwa na hiyo furaha iliyopitiliza, yani unaiona kabisa. Na wakati mwingine kigezo kingine katika ugonjwa huu anakuwa na ile hasira za haraka. Yaani kuna vitu vidogo akikwazika, yani ni haraka, mwepesi sana. Na tukiangalia ugonjwa huu, dalili ambazo watu wanakuwa wanaonyesha wakati wakiwa na ugonjwa huu ni kwamba anakuwa na hali ya kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na kingine ni kwamba yani unakuta ana jambo fulani ama kazi fulani anaifanya, lakini atataka afanye kazi nyingine ya hiyo na nyingine ya hiyo. Hivyo kama ni mama ambaye anafanya kazi ya umama ntilie, atafanya umama ntilie, lakini pia atakuwa na mikakati ya kutaka kuenda kuuza gengeni au kuuza duka yoyote, lakini hivi vyote vinakuwa vinafanywa kwa muda ambao unaona sio hali ya kawaida. Kwamba unafanya hivi ambavyo yani unakuta hiki hakijaisha, lakini umeshaenda hivi na vitu vya namna hiyo. Na dalili nyingine ni watu wanakuwa na, kuna kitu kinaitwa flight of ideas, yani unakuwa unaongea lakini hujamaliza kuongea jambo moja linakuja unaruka kwenye jambo lingine. Na unakuwa unachanganya hivyo. Na kingine unakuta mtu anakuwa na pressure of speech, kwamba anataka tu aendelee kuongea. Yaani kuna unamsikiliza lakini unaona na wewe uongee kitu, lakini yeye anataka tu aendelee kuongea. Na kingine watu hawa kwa sababu wako katika hali ya furaha zaidi, unakuta hajisikii kulala kama masaa ya kawaida watu wengine tunavyotakiwa kulala, kwamba akilala masaa mawili kwake yamemtosha. Kwa hiyo na wakati huo ambako tuseme labda amelala masaa mawili akamtosha, huo muda unaobaki anakuwa anafanya vitu vingine.
Kwa hiyo unakuta hizi ndio baadhi ya dalili ambazo watu wanaokuwa katika hiyo bipolar disorder wanakuwa nayo. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo atakuwa na depression ambayo ndio sonona, huzuni iliyopitiliza kama zile dalili nilizozisema, lakini kuna nyakati nyingine atakuwa sasa na hizo hisia za furaha iliyopitiliza.
Dozi kidogo imekuwa kubwa, lakini naamini ni kwamba tukipumzika kidogo, tukirudi tutakuwa tuko sawa. Sawa kabisa. Basi mpaka sasa tumeshajua kwamba kumbe kuna magonjwa ambayo yanakuwa yanawasilishwa zaidi na hisia, na tumekwisha yafahamu angalau kwa kifupi fupi, maana haya yote naweza tukakaa siku nzima kuyaongelea. Tutakaporejea sasa, daktari ataendelea kutuambia vingine ni vipi. Kikubwa lengo letu tu ni kuendelea kufundishana, ndio kawaida yetu. Hii ni AfyaCheck, usiende popote.
Ijue afya yako na Afya Check.